Vipi mama?
Poa.
Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Hamna kitu.
Sijakuzoea hivyo. Kuna tatizo?
Basi tu yani leo najikuta namkumbuka sana mama.
Bwana wewe, unafanya nijisikie vibaya mimi na mwanangu. Kwa nini hivyo? Basi mama ashaondoka, anakuja mwingine ambaye atakuwa ni niaba ya mama, si ndio? Mimi najisikia raha sana, si ndio eh? Usiwe hivyo basi, usilie. Unanifanya mimi nijisikie vibaya na mwanangu. Si unaelewa? Na unaelewa sasa hivi mimi ndo mwanamke pekee ambaye nimeweza kumbebea Nondo ujauzito, si ndio? Usiwe hivyo basi, mbona unalia? Kwa nini Pejo? Unanifanya tujisikie vibaya na mwanangu. Hebu kuwa walau na furaha na mimi niwe na furaha kama wewe, si ndio? Na mimi nijisikie furaha. Ukilia na mimi nitajisikia vibaya. Tena sio mimi tu, unamfanya mwanangu naye ajisikie vibaya. Hebu usilie. Niambie kuna nini?
Mlesa, naomba sana Mungu kwa ajili yako.
Usilie sasa bwana, unanifanya mimi najisikia vibaya.
Imani yangu utajifungua salama, unajua
Naamini.
na mtoto atakuwa na tutacheza naye, na mimi mama yake mkubwa nitakuwepo.
Ndio. Ila usilie basi, unanifanya najisikia vibaya.
Ni vile tunashindwa kujizuia.
Basi. Usiwe hivyo, unanifanya tujisikie vibaya wote.
Kuna kitu nimeongea na madam. Madam
Nini?
niambia kwamba
Pejo, unakumbuka kuna siku uliniulizaga kuwa mimi na mume wangu tumeoana? Siku ile unakumbuka sijakupa majibu kamili kwa sababu tulivyokuwa tunaongea mume wangu alitokea ghafla. Sasa leo nataka nikuambie ukweli kuhusu lile jambo. Mimi na mume wangu hatujaoana, bali tumeishi kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano na pia tumeishi sana ndani pamoja. Na isitoshe yule mume wangu tumekaa muda mrefu tunatamani wote kupata mtoto. Lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hajatubariki kupata mtoto kwa sababu ya matatizo ambayo tunayo mimi na mume wangu. Pejo, yani I wish to explain more about it, although it's a bit painful.
Pole.
Pejo, mimi na mume wangu tumetamani mtoto kwa muda mrefu sana, lakini ikashindikana. Nilikuwa natamani sana kupata mtoto, hatuwezi kupata mtoto. Yaani inawezekana, sio kwamba sina kizazi. Kizazi ninacho Pejo, na kuzaa pia naweza nikazaa, lakini shida ni mimi. Yaani tatizo ni mimi, naona kuwa hicho kiumbe nikikileta hapa duniani kitakuja kuteseka. Pejo, nilivyokuja kugundua kuwa Murasa akapata ujauzito wa mume wangu, niliumia sana. Yaani hicho kitu kiliniumiza sana, lakini yani nafurahia tu kwa sababu mume wangu anaenda kuitwa baba. Mimi siwezi kumfanya akaitwa baba, lakini Murasa atamfanya aitwe baba, japo ni maumivu, but I think everything will be fine. Pejo, huyo mtoto anaenda kuzaliwa na Murasa.
Yaani kwa nini aishi vibaya?
Naumia kwa sababu sijui kuwa Murasa naye atakuwa ameathirika
Yaani sijakuelewa. Yaani sijakuelewa Mlasa kasirika na nini?
Pejo, mimi na mume wangu tunatumia vidonge vya heroin.
Haya ndo maisha yake na mume wake. Mlasa. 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 Mlasa mama. Mlasa. Mama. Mlasa. Wewe. Mlasa. Wewe. Ah, no, no, no. Mlasa. Mlasa mama. Mlasa. Mlasa. Hamna mama, usiniache, usiniache, usiniache peke yangu Mlasa, usiniache. Usiniache Mlasa. Mlasa. Mama, amka, amka, amka. Kosa langu mimi, kwa nini nimesema mimi? Kwa nini nimesema? Mlasa, Mlasa, Mlasa. Hapana. Mlasa. Mlasa.
Nzi nao hao. Mbeu. Hivi vipi ile dawa inakusaidia?
Mama inanisaidia.
Kweli?
Kweli.
Sasa hapa niko napanga nimtafute mtaalamu aje atuletee dawa hapa ndani.
Mtaalamu tena? Mimi mbona ile dawa inanisaidia tu mama?
Ile dawa kweli inasaidia, lakini sasa wachawi wana mambo mengi. Saizi unaona inakusaidia, baadaye inakuja kuleta tena nani shida. Kwa hiyo ngoja tulete mtaalamu hapa tuje kuoga dawa.
Mama, mi tangu siku ulivyonipa ile dawa ukanipa maelekezo, mi sioti tena zile ndoto za ajabu.
Ni kweli, lakini sasa mimi nataka nimlete mganga tuoge dawa. Tuongezee dawa. Yaani hivyo unavyoona uone zaidi vizuri. Ndio maana nataka nimlete mganga tuoge dawa. Yaani mtu unaweza ukaongea kitu ukamwona mtu kama chizi, lakini hamna. Kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi naona mambo mengi kweli ndani kwangu. Yaani najikuta mara nimelala nje, mara niko juu ya bati. Yaani naona vitu vingi vya ovyo ovyo, yaani mpaka vinanichanganya. Nilikuwa namuona Kai hana akili, kumbe ni kweli. Ni mambo ya.
Kwa hiyo ndo namuona kakai ana akili.
Sio kama namuona ana akili. Yaani mimi ninachosema Kai nilikuwa namuona kama vile anavyoviongea vitu ambavyo havina maana. Lakini sasa hivyo vitu na mimi mwenyewe vinanitokea.
Si ndo nakubaliana naye?
Haya ndio hivyo nakubaliana naye, ndio maana nataka nimlete mganga ili tuoge dawa.
Ila ile dawa mimi inanisaidia tu, labda nikiota tena nitakwambia.
Ile dawa inakusaidia, lakini wachawi wana mambo mengi. Wakikuona wewe saizi ile pale inakusaidia, watafanya tena, itarudi tena ile hali. Kwa hiyo nataka tukomeshe kabisa vitu vyenyewe isiwepo.
Aya.
Haya. Mungu unaniwasha. Lakini safari chance.
Hivi huyu mama anatuona sisi machizi, mafala, yani hatuna akili. Hivi yani mchawi mwenyewe afu anataka kutugeuka sisi. Asiyekujua na ndio mida utapaka mwenyewe. Ngoja kaka Kai aje, namwambia yote.
Mzee.
Vipi baba?
Kama kawaida nakwaje?
Kama kaa niambie.
Unyama?
Pale mtikasi.
Fresh mwanangu.
Suka mwingi.
Sasa mwanangu wewe.
Mimi hapa nilikuwa mguu wa kutoka ujue.
Mguu pia ulikuwa kwako. Sasa unajua mwanangu, wewe ujue mwanangu kila siku ni mtu kulalamika, oh mitikasi haiendi, sielewi nini. Sasa mimi nimepata mchongo. Nimepata mchongo, nimekuja kukubeba mwanangu, tuenzetu leo kwenye mchongo.
Sasa hivi.
Sasa hivi
Chingo sema nilikuwa naenda mwanangu muhimu kweli.
mwanangu, mchongo nao muhimu. Yaani bora tuende kwenye mchongo kuliko kwenda hiyo sehemu. Kwa sababu gani? Ukipata mchongo mambo yako yote yatakuwa mazuri sasa hivi.
Sasa mwanangu mimi sasa hivi nikwambia napata bajaji napiga dai waka.
Sisi dei wake ila tena na mambo ya bajaji ya dei waka, huu mchongo endelevu. Alafu sikiliza, unatakiwa una roho ngumu.
Ngumu.
Kwa una roho ngumu kwa sababu hii mchongo unaokupa mimi mchongo ya hela nyingi. Hem, twenzetu mwanangu, acha kujiuliza sana maswali bro. Twenzetu tuwawai hawa watu.
Basi ngoja atanipa hata dundo.
Dundo la nini? Achana na maswala ya dundo. Hivyo hivyo uko vizuri kwa sababu pale wewe unaenda una saini na kutambulisha mchongo unakuwa umeishia hivyo bro. Achana na dundo, tuokoe muda.
Murasa, pole sana. Utakaa sawa. Pole sana, ni hali ya kawaida kwa kila mjamzito. Nimeongea na dokta, dokta akasema hii hali inamtokea mjamzito yeyote yule pindi mimba bado ni changa. Kwa hiyo utakaa sawa. Ni changamoto tu kwa muda mfupi, lakini utakaa sawa. Sawa? Pejo, itabidi uwe karibu sana na Murasa kutokana na hali yake. Sawa? Haya Murasa, ngoja nikuache upumzike. Haya.
Murasa, usijisikie vibaya. Kama unakumbuka daktari alivyosema kwamba inaweza isiwe hivyo. Utakapoenda kuanza kliniki watakupima na inaweza isiwe hivyo, najua. Lakini pia hata kama ikitokea ikawa kweli, hutakiwi kukata tamaa. Huu sio mwisho wa maisha yako. Utajiunga, utatumia dawa kama watu wengine, na utajifungua mtoto wako vizuri, na ataishi kama watu wengine ambavyo wanaishi. Usiogope. Na mimi rafiki yako, dada yako, nitakuwa na wewe kwenye nyakati zote. Utakuwa mwisho wa maisha yako, wala wewe mtoto anayekuja. Kuna muda natamani nikulaumu, niseme kwa nini ulikuwa unisikilizi, lakini naumia kuona kwamba, lakini naamini haitakuwa. Usilie, usilie, na mimi silii tena.